Naitwa Know the Future. Hii hapa ni C Digital. Tufollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter at CFM Tanzania. Mocco Genius yuko na brand new joint inaitwa Yamenishika. Imetoka kama miezi mitatu iliyopita. Video yake na kama siku 9 hivi kwenye YouTube channel yake, ambacho kimewafanya watu wengi waanze kuitazama kwa jicho la tatu ama kuisikiliza kwa jicho la tatu ni zile hard lips ambazo alizifanya Zuchu kwenye mtandao wa TikTok. Wengi wanasema ya kwamba inawezekana ngoma inaweza kawa kubwa, lakini mtu fulani akiifanya inakuwa kubwa maradufu. Ukisikiliza hii ngoma ya Yamenishika, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvingamua mule ndani, hasa hasa kama utatazama video yake. Wengi walitarajia kumuona Alikiba ama Zuchu kwenye remix ambayo Mocco anakuwa na kuirelease very soon, lakini cha ajabu ni kwamba The African Princess Nandy ndo mtu pekee ambaye amepewa dhamana ya kufanya hii remix. Nini ambacho kilitokea Mocco? Kwa nini umeamua kumchagua Nandy na sio Zuchu ama Alikiba ambao watu wengi walimuona sana kwenye video?
Ni kitu cha kawaida sana, nadhani sio kitu cha kushtua kwa sababu hapa kwenye hizo challenge ambazo zimeonekana, imeonekana tena challenge ambayo nimefanya na Alikiba pia alifanya, na wasanii tofauti tofauti wengi tu walifanya. Haimaanishi Alikiba alifanya challenge nitakiwa nifanye naye remix, bwana, sio maana yake, lakini nachoshukuru sana, mimi namshukuru sana Zuchu kwa sababu amekuwa akinisupport kwenye kazi zangu mara nyingi sana. The same pia na Nandy. Kwa hiyo Zuchu yeye alikuwa anafanya kile ambacho yeye anakifanya mara zote kwenye nyimbo zangu. Ni sehemu yake tu ya kusupport na kupush kazi zangu na mimi, kwa sababu ni marafiki muda mrefu sana. Lakini kufanya na Nandy pia ilikuwa ndio wazo ambao tulikuwa nalo na tulifanya muda mrefu, isipokuwa tu kwenye kurelease ndio kidogo tulichelewesha, lakini huo wimbo tayari ulikuwepo ndani. Kwa hiyo wazo pia lilikuwepo, hii kinachoonekana ndio wazo ambao ulikuwa unatakiwa kufanya. Mimi nilimfuata Nandy of course kwa sababu mimi ndio mwenye wimbo na nilikuwa nahisi yeye ndio mtu ambaye anaweza kufiti pia kwenye kile kitu.
Aye, we ni producer at the same time, sasa hivi unafanya muziki, lakini katika ngoma zako zote ambazo umeshazi release, ngoma moja peke yake ndo umeproduce mwenyewe. Na hiyo ni kwa sababu wengi wanasema ya kwamba producer akiproduce ngoma yake mwenyewe anajipendelea sana beat tofauti na zile beat ambazo anazitengeneza kwa ajili ya wasanii wengine. Unapoenda sasa kufanya ngoma kwa producer, unampa pia mawazo kama ni producer, ama unaenda kama msanii kama ambavyo wasanii huwa wanakuja kwako wewe na wewe unafanya kazi kama producer?
No, mimi sijawahi kushiriki kwenye kitu chochote. Asilimia kubwa nilikuwa nikishiriki kama producer, kwa hiyo wao wanaendelea kubaki kama mimi nabaki kuwa msanii, wao wanabaki kuwa kama producer. Kwa hiyo sishiriki tena kama producer. Mimi ni kama mwanamuziki ambaye sijui kitu chochote kuhusu upigaji wa vyombo, kwa sababu unavyoenda kama producer, maana yake utaanza kuleta idea na mawazo yako ya kila siku. Kwa hiyo itakuwa ngumu kupata ladha tofauti tofauti na vile ambavyo ungemwacha mtu awe huru kwenye kile ambacho anakifanya. Mimi ni mzuri sana kwenye selection ya beat. Ikitokea beat tunapiga from the scratch, maana yake nitaimba wimbo wangu, kitakachofanywa kitafanywa kutokana na wimbo wangu. Ikitokea nimeenda kuchagua beat, basi nitachagua ile beat ambayo mimi ndo nimeipenda. Kwa hiyo machaguzi ni kawaida, kwenye kutafuta kitu bora lazima uangalie, kwa sababu sio kila kitu kitakuwa bora. Kingine kinaweza kikawa bora, lakini sio bora kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikijaribu kuchagua kile ambacho nahisi kinaweza kuwa bora kwa matumizi yangu.
Hichi kitu cha producer kuambiwa kwamba anajipendelea beat ishae kumkuta mpaka Nahreel. Kuna kipindi fulani wakati anaanza game, alafu ndo producer mnoma, watu wakawa wanasema Nahreel unajipendelea beat. Sema anyway, unajua binadamu huwezi kumfanyia kila kitu. Kuna vitu ambavyo inabidi ufanye for yourself, afu kuna vitu ambavyo inabidi uwafanyie watu wengine. Thanks a lot for your time bro. Kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter at CFM Tanzania. They call me the future.